Welcome kwenye episode ya 10 pamoja na 11. Sasa Nokdu anashangaa pale, maana mfalme ghafla alikuwa ni chief administrative officer. Sasa mfalme anamuuliza kwamba hutopokea cheti changu ambacho nakupatia. Sasa kwa sababu ya heshima pale ikabidi akichukua tu hivyo, though anatetemeka kweli kwamba ni nini ambacho anakiona machoni mwake. Baadaye sasa ikawa muda wa kila askari kukutana na mfalme one by one ili mfalme aweze kumpa maelekezo yake. Sasa wakati imefika muda wake, kwanza akamwona Yulmo anatoka, anamcheka kweli. Anambia huna hata wasiwasi kwamba nimemwambia nini mfalme huko ndani au unaendaenda tu? Nokdu akakosa cha kusema kweli hapo, akawa ni mnyonge tu. Lakini akaamua hivyo hivyo aweze kuingia zake kwa mfalme. Kufika kule akabaki anashangaa tu, maana bado haamini kwamba eti chief administrative officer amekuwa mfalme sasa hivi. Mfalme akamwambia, mbona kama uko unanishangaa tangu mko umeingia humu ndani na hujasema neno lolote? Anambia, samahani sana mfalme, unajua sheria za ufalme bado mimi sijui sana, imetokea kijijini, naomba unisamehe sana. Anambia usijali, wewe kuwa na amani. Akamfuata akamwambia, humu ndani masuala yote ya sheria mimi na wewe afanye kazi. Anasema kwamba utatunza siri yangu kwamba mimi usiku huwa natokaga. Anambia usijali mfalme, hiyo tu mimi nitaitii. Anambia basi kama ni hivyo hamna neno, nitakukutanisha na askari ambaye atakupa maelekezo yote ambayo unabidi uyafuate kuanzia sasa hivi. Sasa wakati yeye anaendelea kuongea kuna mfalme, jioni yule Yulmo akaamua kwenda katika sehemu ambako yeye anaishi na kina Aengdu. Kaiteta pale fujo sana katika sehemu hilo. Kisa tu Dongjo. Kwa baadaye alipoondoka, Dongjo akamwambia Nokdu kwamba bana, mimi naamua niondoke zangu. Naenda kukaa kwake hata kwa muda tu kidogo ili mambo tu yasiwe mengi. Nokdu kwa jambo hilo alikuwa hataki kabisa. Lakini Dongjo anamwambia bana, mimi sina namna. Huyu jamaa atakuletea tabu, lakini pia ataletea tabu hata mzee Huang, atamletea tabu Aengdu, hata mimi sitaki hayo mambo yote. Kwacha niondoke tu na hata usinisindikize. Mambo ambayo atakuwa sawa basi mimi nitaamua kurudi, lakini for now just let me go. Sasa wakati hayo anaendelea, Minister Heo akawa amekaa kule kwake akawa anawaza sana kwamba haya mambo nikiendelea kufanya kama vile siyaoni yatazidi kuwa makubwa. Acha nitoke nielekee moja kwa moja kwa Malkia nimpe story nzima ya kile ambacho kinaendelea katika ufalme. Lakini ametoka tu hivi, mara askari wakawa wamemzuia, wanaambia kwamba hii ni royal command, hutakiwi kutoka maana nyumba yako ina viatiati. Mzee akamwambia mwacheni mambo yenu bana. Huyo mfalme ambaye nyie mnamsikiza sasa hivi, mimi nimekaa naye bega kwa bega kwa miaka 20 mizima. Niambiaje kwamba nisitoke? Kwa hiyo akaamua aondoke tu, aende moja kwa moja mpaka kwa Malkia. Malkia anamuuliza kwamba mbona uko hapa? Yaani kitu gani ambacho kimekufanya uje very urgent hapa? Kwanza kabisa akaongelea kile kidude ambacho ako nacho. Au kidude ni kama kamekatwa hivi, upande mmoja aliomba kwamba huo ukazikwe na mwanae ambaye ameuawa. Afu upande mwingine ataendelea kukaa nao kwa miaka 20 mizima akiwa anamkumbuka mwanae. Anaambia hey, hiyo huwa inanipa comfort nikikumbuka kwamba hii ni signature ya mwanangu wa kiume. Lakini kwanza hukuniambia wewe minister, yeye mtu mbaya wewe. Hivi kweli alizikwa salama mwanangu? Anaambia tu mkuu, unajua ili nataka tu kusema hilo jambo, mfalme akawa ameingia mwendani. Kwa hiyo story nzima zikakatishwa. Anamuuliza kansela, unafanya nini hapa? Akaamua moja kwa moja msombe kama defender mpaka kwa mfalme. Kufika kule minister akaamua tu kuwa mkweli. Mfalme, kuwa makini sana kwa mtu ambaye anataka akusaliti katika huu ufalme. Kuwa makini sana mfalme, nakuomba sana, mimi ni mtu wako miaka 20 mizima. Just listen to me. Kwa mtu ambaye anataka kufanyia usaliti humu ndani na anataka kupindue, yeye ndio mfalme na si mwingine ni mtoto wako yule prince mkubwa. Mfalme anasema, ulivyoongea yani ni kama jinsi ambavyo niliambiwa tu kwamba utasema hivyo. Wewe unataka ni betray, si ndio? Mara Yulmo akaja na Huang Tai. Kumbe walikuja mwanzoni kabisa kabla hata mzee hajaja huku, na akamwambia mfalme kwamba eti minister Yeo anafanya mpango amweze kumpindua ili yeye akae. Kwa hiyo mfalme aliposikia kwamba jamaa kaongea yale yale, akajua kabisa kwamba haya ni kweli kabisa. Akaona kwamba huyu ananiletea utani, hata kama ni rafiki yangu nikimwacha hivi hivi atakuja kunitia kidole jichoni siku moja. Agiza askari, chukua mzee, mpeleke kwenye dungeon. Sio gerezani, kwenye dungeon kabisa. Aweze kupewa mateso huko. Anaanza kuleta conspiracy hapo katika ufalme. Juu ya hapo mfalme akaagiza kwamba yule mtu ambaye katika nyumba yake aweze kukamatwa. Na mmoja kati ya maaskari alikuwa ni Nokdu. Nokdu kufika katika ile nyumba, afu sikia mtu ambaye anakuwa wanamwarrest. Akasema hamna, sio leo. Akaanza kumsaidia mzee wake ili aweze kutoroka. Hapo akakutana na yule mfanyakazi wa Minister Yeo. Anambia bwana Minister Yeo amenipa hii, anambia kwamba nikupatie wewe ili uweze kuprove identity yako. Kisha akampiga ngumi. Inaonekana kama vile walikuwa wanagombana. Kisha akakimbia upande tofauti kabisa. Lakini bahati nzuri zilikuwa upande wao, maana huyo babake Yunjo alikuwa pia akisaidiwa na wale assassins kutoka katika kile kijiji cha wajane.
Kwa hiyo wale askari wengine wamefika pale ambako Nokdu yupo, yeye anajaribu kutend kwa wale mmoja ya maaskari ambao walikuwa kimsingi amempiga yeye mwenyewe. Akaambia unajua wale watu wamekimbia upande huo, akaelekeza sehemu ambako ni tofauti kabisa na ambako wao walikuwa wameenda. Kwa nini? Lengo lake yeye ni kuhakikisha kwamba anamsave baba yake. Juu ya hapo yule askari mkuu ambaye alikuwa akiongoza msafara akawa ametoka naye ameumia sana. Anaambia bwana, msubiri hapa hapa, nataka nikapeleke ripoti kwa mfalme. Jamaa akamwambia hamna shida, lakini akaamua kuvua ile kofia yake akaiweka chini, aweze kwenda kusikiza kwamba mfalme anaongea nini na huyo askari. Askari anambia bwana, tusamehe sana, tumeshindwa kumkamata. Yaani nyinyi ni wajinga nyie, mmeshindwa kumkamata huyo mtu. Sasa sikieni, natoa oda kwamba sasa hivi msichi juu chini muweze kumkamata, hata ikiwezekana muue kabisa kama itawezekana. Sasa yoyote Nokdu alikuwa anachungulia pale na anaona ambavyo anaendelea, akanasikia kabisa kila kitu hadi masuala ya kuua. Alipotoka hapo Nokdu akaamua kwenda moja kwa moja kule ambako alisema kwamba watamtunza mzee wake. Alipofika pale mzee alifurahi sana kumuona Nokdu baada ya siku nyingi sana za kutokumuona. Basi baada ya kuonana vile na nini na kuahidiana kwamba hawa watu watamtunza aweze kuwa salama, tutakuja kukutana tena siku nyingine, akaamua kuondoka moja kwa moja kurudi katika ufalme, akatafuta ile kofia yake ili aweze kuondoka na kurejea katika shughuli zake. Akiwa pale mara malkia akaja, anaambia unatafuta hii kijana? Anaambia ndio, lakini mdogo alikuwa anamshangaa tu. Mmoja kati ya wale makotedi akaambia huyu ni malkia, onyesha heshima yako. Ikabidi ndo apinde pale kwamba samani, mimi ni polisi mpya, nimetoka huko kijijini, kwa hiyo sijui sheria nyingi, naomba unisamehe sana malkia. Malkia anambia ah, usijali, lakini pia kama yeye ni mgeni that means kwamba huifahamu njia kuliko mimi. Kwa akaamua ampe taa, lakini kwa kama vile kuna bondi fulani hivi. Unajua siku zote damu huwa ni nzito kuliko maji. Sasa wakati yule malkia anaondoka, kijana akawa anashangaa tu kwamba huyu mbona kama kuna bondi fulani imekuja kati yetu si wawili, lakini juu ya hapo alikuwa na kitu ambacho na kimekatika kama kile ambacho alikuwa nacho yeye. Akaanza kuconnect dot kwamba hapa nataka kuna kitu. Muda huo pia naye Dongjo alikuwa ameenda katika shughuli zake fulani hivi hapo kijijini. Sasa wakati katika kona kona hizo akakutana tena na mfalme. Alipokutana naye, bwana mtenzetu tukale wala mna tabu. Wamepiga zao pale mlo na nini, akanaambia tena namna ambavyo hapati usingizi. Anaambia unajua nini? Wewe umefika saa tu sasa hivi, mcheki mke wako. Mwambie kabisa kwamba bana, mimi nataka nilale naye sehemu moja. Siku moja bangu ambao tunakutana naye siku zote. Sasa yule jamaa wangu yule waga tunakosanaga sana, lakini waga ni watu ambao tukikutana hivi ni lazima tulale sehemu moja, mambo yote yaweze kuwa shwari. Kwa hiyo mfalme akanafikiria hilo jambo kwamba okay, imefika hatua basi labda kweli nifanye hivyo. Kisha wakaagana. Walipoagana tu, kuna mmoja kati ya watu ambao walikuwa wamewafanyaga shida Dongjo wakawa wamekutana naye pale. Sasa ile kukutana, yule jamaa akataka amlipizie kisasi. Kwa kipindi fulani hivi Dongjo aliambiwa kwamba eti ukitaka kwenda katika palace ni lazima upite katika jamaa fulani hivi ambao wao wanakufanyia connection ya kufika katika palace, afu wewe utakuwa unalipa kidogo kidogo mpaka muda ambako utakapokuwa umefika. Sasa mkataba aliopewa mara ya kwanza ulikuwa umeandika miaka 3 tu, lakini kumbe ulikuwa umefichwa, yani karatasi nyingine kwa chini yake ilikuwa imeandikwa inabidi amlipe kwa miaka 30 mizima. Kwa hiyo kwenye ile kubishana bishana mara nini Nokdu akawa amesha kuwapiga, polisi wakaja wakawabeba, ndio maana jamaa wanamfukuza sasa hivi. Kwa hiyo Dongjo akaanza kukimbia kweli, hana namna ya kufanya, Nokdu hayupo, wakaanza kumkimbiza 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 kwenda sehemu fulani hivi, ikawa imefika kama vile mwisho, hana sehemu ya kwenda. Yule jamaa ambaye bana, wewe hapa una namna, wewe nifuate tu. Na muda wako katika kisima juu kabisa. Sasa ile kurudi nyuma, kwa bahati mbaya akisha kuanguka tu pale chini. Ile ameanguka pale, mmoja yule mtumishi wa yule mzee akamwambia bosi, hili eneo kuna infection moja kubwa sana inaendelea, inabidi tuondoke sasa hivi. Sasa bosi kwa sababu hatamjali huyo binti akaamua aondoke zake tu. Kwa hiyo Dongjo akaa katika kisima na mdogo kwa amepoteza fahamu kabisa, maana kwa amepigwa na yale mawe katika upande wake wa kisogo. Sasa hivi ni siku 3 mfululizo Dongjo hajaonekana. Nokdu akawa na wasiwasi sana kwamba binti atakuwa yuko wapi. Master Wang akamwambia au labda yupo kwa Yulmo. Anaambia hamna, hata mwenyewe anamtafuta, yaani hata sijui binti ameelekea wapi. Kwa akaamua kwenda sehemu zote. Sasa wakati katika tembea tembea zake hizo, akaenda hata katika sehemu hiyo ambako ilibidi apate mkataba wa kufanya kazi. Akakutana na yule bosi, akataka tena amletee shida na yeye. Alafu ambaye utashida kwa kama yule mchumba wako tumemtupa katika kisima huko. Ndio jamaa kuelewa kwamba okay, atakuwa anamuongelea Dongjo. Ikabidi ambananishe vizuri, aeleze kwamba kisima hicho ni kipi na kwa nini alimtupa kule. Kwa jamaa alipomuelezea na nini, ikabidi aende huko moja kwa moja atumbukie aweze kumsaidia. Na siku hiyo ilikuwa tayari siku 3 kwa a gentleman. Kana moja kwa moja kwa Malkia. Anaambia bana, mimi naomba unisamehe kwanza kwa tabia mbaya yangu ya muda mrefu. Lakini imefika hatua ambako nahitaji kuwa na mtu karibu. Kwa hiyo naomba basi kama itawezekana tuweze kuwa pamoja. Malkia akasema sio tabu wala sio shida. The next morning Dongjo pamoja na Nokdu bado wakaendelea kugombana tu.
Eti Dongjo anasema kwamba kwa nini Nokdu anampenda sana kiasi kwamba eti anataka aanze kuishi. Mwanzoni alikuwa anataka atimize jambo lake kisha naye afariki kama wazazi wake, lakini sasa hivi Nokdu amekuwa sababu ya yeye kutaka kuishi. Oh. Baada hapo jamaa ikaishia katika busu tu, katika siku ya mvua. Dongjo mara akaanza kuhisi kama vile Nokdu hayupo comfortable hivi na kile ambacho anakifanya. Anamuuliza mzee, una shida gani? Mbona kama unaogopa ogopa? Anambia hamna, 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 ni vitu nanilii. Basi ikabidi Dongjo mwenyewe amshikilie vizuri kisha aweze kumbusu zaidi. Nokdu alifurahia sana kwa kitu ambacho kinatokea mbele yake. Upande wa pili huku Yulmo yeye ilikuwa chakula hakiliki kabisa, maji hayapandi. Kwa nini? Kwa sababu binti hajaonekana ni muda sasa. Sasa yule askari akamuuliza, au labda katika kile kijiji cha Gisaeng labda amerudi na nini? Akamwambia hamna, ni vile tu pale palikuwa pameisha. Sio jinsi ambavyo tulipafanya. Hawezi akarudi kule. Yaani sijajua kwa nini binti ameamua tu apotee tu out of nowhere na siwezi kumuona. Yaani kwa kweli hizi jitihada zangu sasa hivi kweli zimesha tu kugonga mwamba. Sasa wakati wao wanawaza hayo, Nokdu alikuwa amembeba Dongjo zao nyumbani. Dongjo yuko mgongoni pale, anambia hivi hivi kunibeba hivi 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 huoni hata kama vile tutakamatwa? Anambia usijali bana, nyumbani hata hamna mtu. Watu wasio na wasiwasi wala nini. Ili wamefika hivi, mara Master Huang yuko na mtumishi kutoka serikalini. Ndio ikabidi Dongjo ashuke chapo ajifanye kama vile walikuwa wako sawa tu. Master Huang anambia vijana, vijana na waona vijana. Kuna mgeni wako hapa. Kumbe yule mtumishi wa serikali alikuwa ametumwa kuja kumwambia Dongjo kwamba rasmi amepata kazi ya kuwa maid katika ufalme. Kwa nini? Kwa sababu ndiye binti pekee aliyefanikiwa kumshawishi mfalme atake kulala na mke wake ama malkia kwa upande wa pili kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo malkia anataka afanye hivyo kama namna ya kumshukuru. Kwa hiyo huyu atakuwa anafanya kazi chini ya malkia mwenyewe, yani malkia atakuwa hatoki kwa mtu yoyote, sio kwa court lady mkuu wala kwa nani, ni moja kwa moja kutoka kwa malkia. Basi muda huu kwa upande wa pili ilikuwa mfalme yuko na Yulmo pamoja na Huang Tai wapo kwa minister yao huko katika dungeon. Kwa nini? Kwa sababu eti Yulmo amekuja na evidence za kuonyesha kwamba minister Heo alikuwa anapanga njama ya kuweza kumoverthrow huyo mfalme ambaye yuko sasa hivi. Na evidence ilikuwa ni Huang Tai. Naye kaja pale anadanganya, alikuwa anasema hey, nakumbuka kipindi cha watu kuna Nokdu kule, alikuwa anasema kwamba eti yeye itafika hatua atampindua mfalme wa sasa afa ndio kwa mfalme. Kwa mfalme alikasirika kweli kwamba kwa nini rafiki yake afanye mambo nyuma ya mgongo wake, alafu anampaka mafuta kwa mgongo wa chupa kabisa. Akaamua isiwe kesi, urafiki hauwezi kuwepo katika hela. Akachukua pale upanga ambao ulikuwa wa moto kabisa kutoka katika moto, kisha akaamua kumuua. Even though kwa miaka 20 mizima iliyopita hawa walikaa kama marafiki wakubwa. Huang Tai kwanza alikuwa haamini macho yake kwamba mtu amekufa kwa sababu ya uongo wake. Hiyo jambo likaanza kumtesa sana. Lakini basi safari ya minister ndio imeishia hapo, even though alikuwa anajaribu sana kwamba huyu muuni mnyama Yulmo asiongee katika kiti cha ufalme. Basi kutoka hapo Yulmo akaenda katika kile kikao ambacho waga minister Heo ndo waga anakiongoza. Anaambia wazee, nina tumaini kwamba mpaka sasa hivi mshapata habari za minister Heo na kile ambacho kimemtokea baada ya kunipinga. Sasa nategemea kwamba tarehe 15 ya mwezi ujao ndipo ambako hayo mapinduzi yatakapofanyika, pale ambako mfalme atakapoondoka na kuenda kufanya heshima zake katika makaburi ya maancestors wetu, kwa sababu hatukuwepo katika mji na ulinzi wake mwingi waga unaondoka. Basi hapo hapo ndiko ambako tutakapofanya revolution yetu. Kwa mtu yote ambaye ana swali, mpaka muda huo masikaji walikuwa hawana lolote la kuongea, maana kwanza hawataki waanze kuvuga upanga nao, lakini namba mbili, hela ni nzuri, kwa akaamua wabaki kimya tu. Upande wa pili huku Dongjo alikuwa na Nokdu wameenda zao kutembea jioni. Wanatembea vizuri kabisa, wanafurahi wenyewe, wanaongea mambo yao katika kamji, hawana wasiwasi, night walk fulani hivi, mambo yanasonga. Mara Vice Cureta akawaona. Alipowaona akaanza kuwafurahia kweli kwamba sema ikapo imependeza sana. Anaenda kuongea hivyo, mara akutana na yule askari mmoja kutoka katika kijiji cha wajane. Akafurahi sana. Kwa nini? Kwa sababu watu walikuwa washakubaliana kwamba kila mtu aende katika sehemu yake aweze kuwa salama. Kwa hakuna aliyekuwa anajua kwamba atamuona mwenzake lini. Mara wakina Nokdu nao wakawaona, kwa wakaanza kufurahi zaidi, maana wale wengine kina Lady Kang wakaja, wakaanza wote kufurahi, na kisha wakaamua kwenda nyumbani kule kwa Vice Cureta kwa ajili ya kuweza kupata chakula na kula wote kwa pamoja. Ilikuwa ni vicheko vitupu usiku, watu wakawa wanakunywa na kula mpaka raha. Basi bana, ikafika muda wa kulala na chumba cha Nokdu kipo karibu kabisa na cha Dongjo. Kwa hiyo Nokdu akaamua afungue ile dirisha, sijui ile mlango, anaambia binti, hebu sogea sogea hapa naje nilale na wewe. Wewe una kichani, unataka kulala na mimi sasa hivi? Vipi kama mtu akija kufungua mlango akatukuta? Akaambia nani anafungua mlango mida kama hii bwana, hebu acha mambo mengi, hebu sogea hapa nije kulala. Sasa kwa sababu Dongjo waga anampenda sana jamaa, akakubali kuja kulala naye. Wamelala pale, wamekumbatiana, wanaongea ongea.
Mama anataniana kama kawaida, mambo yatakuwa mengi. Wakaanza kubusiana pale, wamekisi vya kutosha kweli, wana enjoy usiku wao wenyewe, mambo yanaenda taratibu kabisa. Mara mlango ukafunguliwa, akawa ni Kaengdu, kumbe kameshindwa kulala na wale maaskari kule, wamesha kumkaba kabisa. Wakaamua alale zake hapo, hana wasiwasi. Wale walikuwa wameshajiachanisha muda, wajifanya kama vile walikuwa hawako pamoja, kila mtu amelala kivyake. Lakini wanasema yani wale maaskari ni tabu tupu, huwezi hata kulala, wanakukaba, sio wanafanya nini. Kabidi kuanza kuuliza hivi hivi mwana lolote kwani? Anaambia kwamba wewe kumbusu Dongjo afu kujifanya kama vile hamko pamoja. Nimeliona hilo jambo. Wakagundua kwamba eish, ya hapa kweli tumeisha. Anaambia lakini hata usijali, nimeshaamua kwamba hata sitaolewa na wewe. Yaani siwezi kuolewa na mtu ambaye mwenyewe kwanza moyo wake upo kwa mtu mwingine, watu usiwe na wasiwasi. Kwa basi wakasha tukulala zao hiyo mpaka asubuhi ambapo yupo amefika. Basi hiyo asubuhi sasa ilipofika, wakati Dongjo yupo kazini akawa anapata umbea kwamba bana, siku hizi mfalme ni kama vile anaishi katika hiyo dungeon huko. Kwanza uko naambiwa kila siku watu wanakufa, hata yenyewe jana hapo kuna mtu amekufa, afu ni minister mkubwa kabisa katika serikali. Dongjo akawa anawaza, wewe usiniambie. Ambia ndio ndugu yangu. Kwa basi baada ya huo umbea akamweka nguo zake pale afaondoke. Hata anaondoka, yule mmoja alikuwa anaongea na He Wang Tang. Mwana fulani tu karibu na hapo. Anamuuliza mzee, mbona sura yako imekunjamana, nini shida? Anaambia, yani mpaka mtu amekufa ndugu yangu kwa sababu ya jambo ambalo tunalifanya. Anaambia, sasa njia ya kupata mafanikio waga sio nyepesi kiasi hicho ndugu yangu kama jinsi ambavyo unawaza. Kwa hiyo jambo ambalo inabidi tukubaliane nalo kwamba huyu mtu lazima atakufa. Lakini watu wanaongea hivyo, mara akamwona Dongjo. Nakumbuka ni masiku sasa hajamuona. Kwa akamwanza kumfukuzia hivi akamkuta yuko na Nokdu. Kwa akaamua ampige kwanza, afu atake kuondoka naye. Mara mfusi, mara nini. Malkia si akaja. Malkia alipokuja pale anaambia Prince, haya mambo gani haya umeletea shida mtumishi wangu? Huyo mtumishi anapata maelekezo kutoka kwangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo sitaki kabisa uweze kumsumbua. Na binti, una ruhusa kuondoka tu. Wewe unaitwa Dongjo? Anaambia yeye ndio madam, ndo mimi. Anaambia basi wewe nenda tu. Prince, sitaki kabisa masuala ya kumsumbua huyo binti. Maelekezo yote yanatoka kwangu, sawa? Basi bana, usiku ulipofika Yonjo, kumbuka alikuwa na mpango kabisa kwamba aweze kwenda kwa Malkia ili aweze kuongea, aweze kumwambia kile kitu ambacho kinaendelea. Kwanza anataka afanikishe mission ambayo Minister Yo alifeli, lakini namba mbili amwambie tu ukweli ili Malkia aweze kujua kinachoendelea, lakini pia aweze kumsaidia, maana Malkia ndo mtu pekee aliyobakia ameweza kumsaidia katika swala hilo. Kwa hiyo akafika pale kwa Malkia. Kwanza Malkia akashangaa, wewe Yonjo, wewe sisikia umefariki wewe? Anaambia hapana Malkia, mimi nilifanikiwa kupona, lakini ilikuwa sio pekee yangu tu ambaye nilipona siku hiyo. Unamaanisha nini? Namaanisha kwamba mtoto wa mfalme yuko hai Malkia. We, unasema nini? Mwanangu yuko hai? Yuko wapi kwani? Sasa yote nataka aongee tu kwamba huyu mtoto yuko wapi. Mfalme akaishia kuingia mule ndani na ndo moja kwa moja kwa tiketi yake kukamatwa na kupeleka katika dungeon huko. Sasa huko nje kumbe Dongjo alikuwa anataka amuue mfalme siku hiyo, maana alikuwa kama vile amelegea legea fulani hivi, hana ulinzi wa kutosha. Kwa kama amefika pale na mshale wake anataka autoe aweze kumuua. Sasa wakati anataka aendelee kumuinda, mara ndo akawa ametoka na walinzi wake. Wakamdaka pale kwamba binti unafanya nini hapa sasa hivi? Na mfalme ndio kuona kwamba huyu mtu anafanya nini kwani hapa? Sasa anakudumu mdogo kwa yeye na mishe zake katika ufalme. Akata elewa ambacho kinaendelea. Mara akamwona Malkia anakimbia kweli kweli huku na kule, kama mtu ambaye ana wasiwasi. Akisha mara kumdaka. Mtukufu, kwani shida yako ni nini? Akamwambia, hapa nakifanya hivi, acha niondoke. Lakini kumbe kwa bahati mbaya kile kipindi ambacho kimepasuka pasuka ambacho kwa pia mwanae anacho akawa amekiacha pale kwa bahati mbaya. Na ukicheki hivi na kujaribu kweli vinaingiliana. Hiyo ni kumaanisha nini? Tukutane kwenye episode ambayo inafuata.